Mimi kwa majina naitwa Anna Daniel Kapinga, ni mgombea ubunge jimbo la Songea mjini kupitia chama cha ADA-TADEA, African Democratic Alliance. Niliamua kufikia maamuzi haya ya mimi kuingia kuamua kugombea nafasi hii ya ubunge katika jimbo la Songea mjini. Lengo langu kubwa kabisa ni kuibadilisha halmashauri hii ya manispaa ya mji wa Songea ya mjini kuwa ya kisasa zaidi. Inawezekana Songea tukaibadilisha ikawa Songea ya kisasa kabisa, tukawa na barabara mbili, yani barabara, yani gari zinazotoka labda soko kuu kwenda Ruiko na kukaa na gari zinazotoka Ruiko zinakuja wapi? Soko kuu. Inawezekana kabisa. Lakini lengo langu lingine kabisa kubwa, mimi niliamua kuchukua nafasi ya kuamua kuja kugombea baada ya kuona kuwa ile mikutano ile ya kijimbo haipo kabisa. Lakini kama mimi wananchi watanipa ridhaa, watanipa nafasi ya kuweza kuwa mbunge wao katika jimbo hili, hilo pia nitalishughulikia. Nitahakikisha kuwa mikutano ile ya kijimbo inafufuliwa, kwa sababu ninachokielewa mimi ni kwamba mbunge unaenda bungeni kwa ajili ya kuwakilisha changamoto za wananchi. Kwa sababu changamoto za wananchi mtu unazipata wapi? Ina maana lazima kuwepo na ile mikutano ya kijimbo. Ina maana mimi sasa nitahakikisha ile mikutano ya kijimbo inafufuliwa, wananchi wanashirikishwa, tunapata changamoto zao kuzifahamu, na mimi kama mtetezi wao ninapoingia bungeni, ina maana naenda kuongelea changamoto ambazo wananchi wenyewe wamenituma. Kama wananchi watanipa ridhaa mimi ya kuwa mbunge wao wa jimbo hili la Songea mjini, sana sana zaidi sasa hivi tunaona tupo katika ulimwengu wa kidigitali. Mimi nitahakikisha kuwa wananchi wangu nawapa elimu kuhusiana na mambo ambavyo siku hizi jinsi ambavyo anaenda. Watu wasimiliki tu simu janja mikononi afu hawajui kazi yake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kuwa tunaweza tukatatua wimbi kubwa kabisa la ajira kwa kupitia hii teknolojia ambayo yapo hayo, kwa kuwafundisha vijana kuweza kutumia simu zao za mkononi kuweza kujiingizia kipato. Na hii tunawezaje? Hii inawezekana hii elimu ikaanza kutolewa kuanzia kwa watoto wadogo kabisa wa primary au labda wa chekechea, wakajua namna ya kutumia simu, labda kufanya biashara, hata kugoogle vitu vingine tofauti tofauti, kujiongezea uwezo mkubwa kupitia nini? Kupitia teknolojia. Lakini sasa hivi utakuta kwenye hizi elimu zetu ambazo zipo, mwanafunzi, yani tumewalisisha wanafunzi kwa waamini kwa kwenda darasani tu na madaftari, kurudi nyumbani na madaftari. Lakini ndio maana nchi za wenzetu wanatupiga bao. Kwa mfano China, mwanafunzi wa chekechea anapoenda darasani anafundishwa mwanafunzi wa chekechea kutengeneza meza. Hebu niambie, mtoto wa chekechea kama anafundishwa kutengeneza meza, anafundishwa kutengeneza labda sijui na nini nini magari. Hivi mtoto ambaye kufika miaka 18 anakuwa ni mtu wa namna gani? Tunaweza kukuta ndo tunakuja sasa kuona kuwa hawa watoto mwisho wa siku wanakuja kuwa ni mainjinia wakubwa, na ndio maana nchi za wenzetu wanapiga hatua kwa sababu vitu watoto wanafundishwa kwa vitendo, sio kwenye madaftari. Lakini kitu kingine mimi nitakachokizingatia, nitahakikisha kuwa wananchi wa manispaa Songea kila mmojawapo anakuwa na bima ya afya, ile tena ile ambayo yenye bei ndogo kabisa. Kwa sababu pale mwananchi atakapomiliki bima ya afya yenye bei ndogo kabisa, ina maana hapo utamsaidia kwanza mwananchi, ina maana kuwa vizuri kiafya. Ina maana hata kama ana hela ana uwezo wa kuwahi wapi kwenda kupata matibabu. Tofauti na hali ambayo ipo sasa hivi. Wenye bima wenyewe unakuta wana bima lakini wanalia kutokana na bei ya bima imekuwa ni ghali zaidi. Na watu wananchi wanashindwa kuafford hizo bima. Lakini kitu kingine, sisi kama watu wa Songea kuna wakulima wengi sana ambao wanalima mazao mbalimbali, na mwisho wa siku unakuta kuwa yanaishia kuozea tu masokoni, kwa mfano nyanya, sijui karoti, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Lakini kama mimi wananchi watanipa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, nitakachokifanya nitahakikisha kuwa Songea inaletwa ndege ya mizigo. Ndege ya mizigo ambayo itakuwa inatokea Songea kuelekea nje ya nchi kwenda kuuza hayo mazao yetu. Hivi kama leo hii Songea kungekuwa na ndege ya mizigo ambayo inakuja hapa moja kwa moja kwenye hiki kiwanja chetu, labda inabeba nyanya, sijui hizo karoti, mazao yote, inapeleka huko sijui Oman. Wananchi wa manispaa ya Songea wasingekuwa na shida kabisa, na watu wangekuwa wanajivunia hususan kwenye swala nzima la kilimo. Lakini sasa mambo yamekuwa sivyo, mtu unakuta analima lakini mwisho wa siku nyanya zinaishia sokoni, zinaharibika. Pesa hamna, wanunuzi hawapo. Sasa tukiangalia uwanja wa ndege tunao, Kwa sasa mimi kama wananchi watanipa ridhaa ya kuwa mbunge wao, nitahakikisha ndege ya mizigo inakuja Songea kwa ajili ya kubeba mazao ya wakulima wa Songea na kuelekea wapi? Nje ya nchi. Mimi kama wananchi wa Songea mjini watakuwa, yani kama watanipa ridhaa ya kuwa mbunge wao, nitafufua michezo. Unajua kwenye michezo sisi Songea tulikuwa na timu ya Majimaji eh? Lakini kwa sasa hivi hiyo haipo kabisa, ilishashushwa daraja na sasa hivi ipo timu moja tu nafikiri. Lakini sasa mimi kama watanipa ridhaa ya kuwa mbunge wao wa jimbo la Songea mjini, nitahakikisha Songea tunakuwa na timu zaidi hata ya tatu ambazo ziko vizuri, na huo uwezo upo na uwezekano huo upo. Lakini jambo lingine la mwisho kabisa, mimi kama mgombea ubunge wa jimbo la Songea mjini nitahakikisha kuwa wananchi wanakuwa na mshikamano na umoja na ushirikiano, kwa sababu pale sehemu yenye ushirikiano, yenye mshikamano, yenye upendo, maendeleo lazima yatakuwepo tu. Kwa hiyo kwa kumalizia tu niseme jamani, nawaombeni sana mnichague, mnipe nafasi, kwa sababu ni kijana bado, ninayo nguvu, ninao uwezo wa kuyatekeleza hayo yote ambayo nimeweza kuyaeleza hapo. Kwa hiyo cha msingi msifanye makosa. Mwezi wa 10 mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kunipa kura zenu za kutosha ili niweze kuyatekeleza hayo yote ambayo nimeweza kuyasema hapa.
Kwa majina naitwa Lucy James Masito. Mimi ni manager kampeni katika chama hiki cha ADA-TADEA. Tunajaribu kuendelea kujitahidi ili tuweze kufikia maeneo mengi zaidi kuhusiana na kampeni zetu, waweze kuzisikia, waweze kujua nini nia na malengo ya chama chetu au nini nia na malengo ya wagombea wetu. Kikubwa zaidi pia wagombea wetu wote ambao tupo nao kuanzia ngazi ya ubunge mpaka madiwani ni wagombea ambao wana nia ya kufanya kazi kwa dhati pamoja na jamii na wananchi sehemu husika ambazo wamegombea. Tukianzia katika mbunge wetu ambaye ni Anna Daniel Kapinga, yeye kwanza ni mgombea ambaye ni binti lakini bado yupo kwenye ngazi ya ukijana, ana akili timamu, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi na jamii, na jamii ikasema yes, tunaye mbunge ambaye anatupambania. Ana maono makubwa sana ya kuweza kupambania wananchi wote wa Songea mjini. Na kama ambavyo mmesikia sera zake ambazo amezitamka, na sera nzuri sana ambazo pia endapo atapata hii nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo hili la Songea, basi 100% na uhakika na mgombea wangu kwamba lazima hayatimize yote ambayo ameeleza hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kutoa ushirikiano kwa mgombea wetu wa ubunge.